Mimi kwa majina naitwa Oria Tibim. Na leo nimekuja tu kusema mambo machache na nitoke hapa. Kwanza ningependa kutuma my strongest condolences to the family of Albert. Lakini nataka kusema hivi. Hatuna haja na Ruto. Hata Ruto hayuko kwa hii biashara. Ruto hayuko kabisa. Watu wenye tunataka kudeal na hao kwa hii biashara ya kuua Albert ni watu watatu. Watu watatu tu. DIP mwenye alipeana order, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, tunataka wenye walipewa order wakapeleka matako yao Homa Bay, wakachukua Albert from Homa Bay to Nairobi. Then tunataka watu walikuwa watu wali hand over, wenye walichukua hand over ya Albert hapa police station, police station. So hatuna haja na Ruto. Ruto tutakuja kwake baadaye. Na mimi nataka kusema hivi, Kenya yetu sisi kama maactivists hatuna amani. Hatuna amani. Yaani unaua tu mtu ni kama kuchinja mbuzi. Unaua mtu kama kuchinja kuku. Na sisi tunataka kuambia Raila Amolo Odinga, hii serikali unaingianga kwa kila serikali, lakini hii ya William Ruto ni wazi. Ni wazi kabisa. Hakuna venye tutakuwa tunauliwa, Wajaluo ndio wanauliwa. Kila election Wajaluo ndio wanakufa. Kila election Wajaluo ndio wanakufa. Jaluo moja akikufa au ni 10 lecturers wameua. Jaluo moja akikufa wameua 100 degrees. Munataka degree toke wapi? Munataka lecturers watoke wapi? Tunataka kuambia Raila Amolo Odinga, hii serikali uko peke yako baba. Kama huwezi toka, uko peke yako. Sisi hatuko, tumechoka. Siwezi finywa na kiatu na niendelee tu kutembea. Nitatoa nitembea tena mguu tupu. So Raila Amolo Odinga, hii serikali yenye uko ni mbaya sana. Serikali mbaya sana. Hii serikali ya William Ruto ni serikali mbaya kabisa.
Jaribu kufanya pia wewe.
Na sisi justice yenye tunataka, watu wenye waliua Albert waletwe hapa Jacaranda pia wauliwe. Yes. Hakuna kubagain, waletwe hapa wauliwe. Hawezi chukua maisha ya mtu kama kuchukua maisha ya kuku. Muliharikisha kuua Albert ni kama mtu anakula malaya. Then mnatuletea matako yenu eti Albert alikuwa anapiga kichwa yake. Kwani ni mwenda wazimu? Alikuwa anapiga kichwa yake aje? Na hata kwa phone call unasikia vizuri Albert akiuliza kama ako safe on the hands of police. Walikuwa washaanza kumpiga on the road wakimleta Nairobi. Tunataka kusema hivi, mnasemanga Wakikuyu ni wakabila, lakini mimi leo nimekuja kugundua Wakikuyu si wakabila. Watu wamekuwa wakituua, watu wamekuwa wakiua Wajaluo ni Wakale. Yes, Wakale ndio wamekuwa wakiua Wajaluo. And I'm not afraid to say, ukiona watu walikuwa wanahandle case ya Albert wote ni Wakale. Ingekuwa Mjaluo huyu jamaa angekufa. Jaluo angekuwa hapa ama Mkikuyu ama nini ama Mluya, huyu jamaa angekufa. Mkale ni mtu hana huruma. Mkale ni mtu hana huruma.
Nimekubali. Wewe ndo nangoja ufanye.
Mkale hana huruma, ana na hajawahi kuwa nayo.
Nikwambia ufanye.
Ndio maana unaona Ruto amewaweka karibu.
Nifanyie hiyo basi.
Ndio maana unaona Ruto amewaweka karibu kabisa na macheo kubwa kubwa. Hawana huruma. Na mtu wetu amekufa, haitaenda in vain. Haitaenda in vain. Eliud Lagat umeua. Umeua. Akaenda. We pia utakufa. Sikudanganyi, utakufa. Hauwezi uwa mtoto wetu then wewe ubaki ukiregarega. Then the same killer is the same person these people are telling us ndiye anafanya uchunguzi, uchunguzi ya matako yenu. Anafanya uchunguzi gani? Kwani watu wa kufanya uchunguzi hawayuko? Si tunaambia William Samoei Ruto, huyu Lagat ashikwe with immediate effect na kuwe charged with murder. Aekwe murder juu ameua. Ameua. Tunataka kujua mtu mwenye aliua Albert kwa police cell ni nani? Ni umbwa gani? Ni umbwa gani huyo? Wajaluo wanakufa kila year. Wajaluo wanakufa kila election. Things are just okay because you have money. You are running with the limousines. Munakimbia na Range Rover, Land Cruiser. Nataka kuambia William Samoei Ruto na Wajaluo, Nataka kuambia Wajaluo wenzangu, tafadhali hii 10 bila break, 10 bila break na munauliwa. 10 bila break uko na matako bure. 10 bila break umesoma huna kazi. 10 bila break. Sasa itabaki kuuliwa bila break, mutakufa kwa sababu mtaki kufunguka akili. Watu wenyu wanauliwa bado mnasema 10 bila break. Watu wenyu wanakufa 10 bila break. Ruto hadi 2032. Ruto anawaua 10 bila break.
Ruto kwa mteremko,
Ruto kwa mteremuko, munasema hivyo. Lakini mimi nataka kuambia, if you live by the sword you will die by the sword. Mmeua mtoto wa kipekee wa Meshak, na nini wote mutakufa na kwashiorkor, mutakufa na diarrhea, mutakufa na rickets, mutakufa na tumocrat, mutakufa. Mutakufa. Na lazima mukufe ndio nijue Mungu kumbe anafanya kazi. Lazima hao watu wameua Albert wakufe ndio nijue Mungu anafanya kazi. Lazima venye Chebukati alikufa.
watakufa kesho.
Lazima mukufe haraka haraka without wasting time. You are wasting our time. We are waiting you to die. Lazima mukufe. Hamwezi kuwa munaua watu wadogo wadogo kila saa. Munataka tuishi kwa nchi gani? Munataka tuishi kwa nchi gani? Then Raila bado ananilazimisha nikuwe kwa hii government hii. Hii siwezi kuwa. Hii siwezi kuwa, siwezi support Raila kukua kwa hii government, akuwe peke yake baba. Mimi nilizaliwa mara moja, nitakufa mara moja. Raila akuwe kwa hii serikali ya Ruto yenye naua watu ovyo ovyo peke yake. Mi siko, niko mteja patikani hadi next year. Siko hapo kabisa, siko kwa hiyo biashara, sina kitu ya kufanya hiyo biashara. Watu wetu wanakufa. Then mimi bado nikue kwa Ruto. Kwani wewe ni mwendazimu? Then unasema 10 bila break. Albert ameuliwa kwa macho yenu, bado mnasema 10 bila break. Mko na akili? Hiyo ndio akili mko nayo ama ingine mmeweka kwa store? Mwende mutoe muweke. Hiyo ndio akili mko nayo. 10 bila break aje na watu wenu wanauliwa. Homa Bay, nyinyi ndio mnaimba 10 bila break. Watu wenu wanauliwa. On cold blooded munaona. Then mnasema 10 bila break. 10 bila break, longi moja tu January, 10 bila break. 10 bila break, indawea moja imeraruka, uwezi hata 10 bila break.
Bara moja.
Mimi nataka kuambia Wajaluo, mchanuke nyinyi. Nashangaa sana kwa nini nilizaliwa nikiwa Mjaluo. Watu wajinga kabisa. Watu wasikii maneno. 10 bila break, watu wetu wanauliwa. 10 bila break. 10 bila break, hauna kazi, 10 bila break. Ha? Hauna kazi, 10 bila break. Hauwezi oa juu hauna kazi, 10 bila break. Albert anauliwa, Albert anauliwa, mukiona munasema 10 bila break. Munasema mutapigia Ruto kura, muende muongoje wa Kikuyu na mawe. Watu wenu ndio wanakufa. Watu wenu ndio wanakufa 10 bila break. Lakini mimi nataka kuambia Ruto, watu waliua Albert kwa cell, waletwe Jacaranda, wanyongwe, wakufe. Venye Albert alikufa. Kifo yao haiwezi kuwa uchungu kuliko ya Albert. Haiwezi. Hii kitu iende 100 100 ndio tutajua serikali ya Ruto inafanya kazi na ni 10 bila break kweli. Lakini kama bado Eliud Lagat anatembea na goggles akivaa na tumbo kubwa kama nguruwe iko na 1 month pregnant akitembea tembea kiregarega, then William Ruto will not trust you. Sita kutrust. Eliud Lagat ashikwe na aseme watu waliua huyu Albert ni nani? Ni mang'ombe gani? Ni wasichana wagani hao wanaenda period? Ama ni wanaume wagani wako na matako imeyang kama ya nguruwe wenye waliua Albert? Lazima tuambiwe. Wajaluo will not be killing, will not be dying every now and then. Wajaluo, Wajaluo, Wajaluo. Kwani wakabila wengine wayuko? Wakale wayuko? Wakale wayuko wakufe? Tumechoka na kifo ya ovyo ovyo. Tumechoka na hii kifo. Everyone is the same in front of God. Sio kuua mtu, ukiua mtu uta benefit na nini? Ukiua Oria sahi uta benefit na nini? Ukiua Devi uta benefit na nini? Ukiua Babu Owino uta benefit na nini? Uta benefit na nini?
Wacha ukimwi uwe mtu. Wacha eri mtu akufe na ukimwi. Eri mtu akufe na STI. Eri mtu akufe na diarrhea. Eri mtu akufe na kwashiorkor, rickets. Lakini sio mtu anakufa kwa kuuliwa, kwa kunyongwa, kwa kupigwa. Ni maisha gani hiyo? Then munasema mko na government. Sometimes I agree with nani Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alisema mtu anatumiwa kama tools, kama puppet. Ni huyo Eliud Langat. Ndiye anaua watu. Ndiye anatoa order. Baada amevaa uniform ya serikali. Eti baada anaserve. Mtu aliua Langat ndio mtu baada anafanya uchunguzi. Which country are we? We are not stupid. Langat aresign. Watu wenye waliua huyo kijana kwa cell wote waletwe hapa Jacaranda wanyongwe. Wanyongwe. Sasa hakuna kushikwa. Hakuna kushikwa. Wajaluo wamechoka bwana. Mtu mnamtoa kwa boma yao, mnamkuja hapa, mnamleta hapa Nairobi. Ni kama Homa Bay hakuna cells, Homa Bay hakuna DCIs, hakuna OCPD, hakuna court Homa Bay. Hiyo ndio kitu mnatuambia. Hiyo ndio kitu mnatuambia sasa. So sisi tunataka kusema hivi. Baba ya Albert hata apate milioni ngapi, lakini hiyo uchungu ya mtoto yake haiwezi isha. Haiwezi. Na kilio na tears ya baba Albert, ya Albert mwenyewe haitaenda in vain. Some people are going to die for a better tomorrow. Some people must be buried today or tomorrow or December or next year. You must die. Langat, wewe unakufa. Wewe kwanza kifo yako inakuja mbaya sana. Wewe lazima ukufe. Na mimi niliambia Albert, kuna watu unafaa kunyonga. Usiende hivyo. Kuna watu lazima unyonge. Ndio niamini dead body moves, dead body here, dead body react. Kuna watu lazima Albert unyonge, ndio utanifanyia favor kubwa. Nyonga Eliud Langat. Nyonga yeye. Nyonga watu walikushika from kwenu to Nairobi. Nyonga watu wenye walikunyonga kwa cell. Wakufe wote, wakufe. Na mapolitician wanasiasa hatuwataki kwa hii. Hii kifo ya Langat hatuwataki, ya nini ya Albert hatuwataki. You are helping us with nothing. You are helping us with nothing. Our people are being killed on your presence. Hakuna kitu mnasema. Hakuna. Mtoto ya mtu amezaliwa, akagraduate, akasomeshwa kwa shida na tabu. Then mnaleta matako yenu, mnamuua. Then nothing is being done about it. Si tunaambia Ruto ya kwamba umeua ya mwisho, hakuna Gen Z mwingine atakufa. Hakuna. Hakuna mtu mwingine atakufa. Benewere alikufa. Benewere alikufa. Gladys Wanga alikuwa analia kama mwanamke ako kwa leba. Gladys Wanga alikuwa ametuweka na kelele. Kelele. Akaita ba DCIs wafanye kazi yao, wa interrogate. Lakini kwa hii Albert they never talked. They never.
Haongei.
They are just talking kama tusha react, kama tushaenda maandamano ndio wanashikwa na pressure, wana pretend that they are reacting your buttocks. Musi, hatutaki mtutetee, hatutaki muingilie, hatutaki any contribution on you people. Hatutaki. Deal with your problems alone, we deal with ours. Sisi tumechoka as Kenyans. We won't be, mutakuwa munatua kila saa. You won't be killing us. Mumeua Albert, mwende mkule nyama yake, nyinyi matako nyinyi, mwende mkule nyama yake. Mwende mkule mwili yake. Mwende na mkuje pia muniue. Mkiniua leo, kesho na nyonga watano. Munaua moja na kuja na nyonga watano. Mimi ukiniua haiendi in vain. Haitaenda in vain. Wengine lazima wakufe for a better tomorrow. Watu wamechoka. Economy iko high. Eti mtu akisema kuna corruption kwa police fraternity, huyo mtu lazima akufe. Kwa nchi gani hii? Nchi gani? Corruption kama iko iko. Corruption kama iko tutasema. Kama mnaiba tutasema. Na kuna kitu mtafanya. Kitu mtafanya best ni kutuua. Na kuua sio kusolve the solution. Bado mnaongeza problem kwa problem, shida kwa shida. Nyinyi wenyewe mnakaa shida. Mnaua watu wako na shida.
Utaua Oria leo, mtoto wako atakufa vibaya. Utaua Oria leo, kazini wako atakufa vibaya. Tena kwa ugonjwa kubwa kubwa, sio ugonjwa hata ndogo ndogo. Tumechoka. Muue watu, tukiua mtu mchana tukiona without hiding. Albert, do not rest in peace. Kama kweli message yangu Albert anaweza sikia, don't rest in peace. Some people have to die for a better tomorrow, for a better country. Some people have to die. The person who ordered for Albert arrest should die, must die, must and should die. The people who are handed over to Albert lazima wakufe. Watu waliua Albert kwa cell lazima wakufe, lazima. Hamutakuwa munaua watu kila kukicha, munaua watu. Can you eat human being nini body? Hauwezi. Huwezi kula nyama ya mwanadamu. Then kwa nini unamua? Kwa nini unachukua maisha yake? It is really paining us. Hii serikali sisi hatuko na Wajaluo wenye wanasema wako kwa hii serikali, hao ni hao. Mimi siko. Mimi familia yangu hatuko kwa hii government. Hatuna biashara ya kufanya na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, solution yako ni kwamba watu waliua Albert wao pia wakufe, na kama wajakufa then there is no justice.